Wastahili ni kuabudu Bwana wangu. Oh, wastahili we. Baba wastahili we. Na kupenda Yesu, na kupenda kwa moyo wangu, na kupenda Yesu, na kupenda, nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda. Nainua na mikono yangu juu nikitangaza nakupenda Yesu. Bwana nakupenda, nakupenda Yesu, nakupenda, nakupenda, nakupenda Baba, nakupenda. Hallelujah, hallelujah. Acha niseme Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hebu inua sauti yako pamoja nami. Leo ni siku ya 14 ya mafungo yetu ya masifu na mafungo yetu ya Kwaresma. Mwambie Mungu tena aseme na moyo wa kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi, na sisi tunakuabudu, tunakutukuza kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Hii ni asubuhi ya ajabu na ya baraka katika maisha yetu. Wewe mwenyewe upende kusema na kanisa lako, e Bwana. Asante kwa ajili ya kanisa lako ulilolikusanya hapa, mamia kwa maelfu ya watu wanaoabudu pamoja nasi online popote pale duniani kote, na utufunike na nguvu yako ya ajabu. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, hekima yote ya kuzimu na maarifa yote ya kipepo tunayafunga na kuyatupa nje katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunajiachilia katika mikono yako yenye neema. Funika nyumba hii na utukufu wako, na useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Tunakusihi Mungu wa rehema, uwarudishie watoto wako afya na uwaponye katika majeraha yao yote, na hiyo damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe kapate kutufunika asubuhi ya leo, na utukufu wako na utiisho wako, e Mungu Mwenyezi, ukae pamoja nasi, na heshima na utukufu na uweza na enzi na nguvu zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana makofi. Naomba usimame mahali ulipo. Hebu abudu pamoja nasi katika wimbo huu wa Kwaresma asubuhi hii ya leo.
Tunaomba uwepo wako. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tuatua shingo ngumu Bwana, tuatua shingo ngumu, tusamehe.
Hatufai mbele zako, uturehemu. Tusafishe Bwana, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Kweli tutakuwa mapambo yetu, vitu vyote Bwana,
Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana praise team. Ninayo heshima kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Leo ni siku ya 14 ya mafungo ya Kwaresma ya mwaka huu. Ninawakaribisha mlioko hapa na wale wanaoabudu pamoja nasi kwa njia ya radio, kwa njia ya television, Rabi Television pamoja na TV online, mahali mahali duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hii ni Kwaresma. Na tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa pili. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 7 mpaka wa 9. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa, sorry, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 7 mpaka wa 9. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 7 mpaka wa 9. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini uwafanyie wema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalom ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Jordan. Nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasavyo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Tafadhali soma pamoja nami mlango huo huo wa pili mstari wa 36 mpaka wa 46. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili mstari wa 36 mpaka wa 46. Wafalme wa Kwanza mlango wa pili Mstari wa 36 mpaka wa 40 mpaka wa 46. Biblia inasema hivi: Tena mfalme akatuma watu wakamwita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Jerusalem, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidron, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka mitatu ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gati. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gati. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gati kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gati. Naye Suleimani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gati na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia neno hili nililolisikia ni jema? Mbona basi hukuishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Suleimani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, na ufalme ukawa imara mkononi mwa Solomon, mkononi mwa Suleimani. Na hili ndiyo neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, asante kwa ajili ya wakati na majira haya. Mbingu na nchi nazo zimejawa na utukufu wako. Ni asante kwa sababu unatupenda upeo, na mimi ninakusihi upende kusema na kanisa lako waziwazi. Sema na watoto wako walioko hapa, sema na wale watu wanaoabudu nasi mahali mahali. Ulitume neno lako lisikurudie bure. Nasi tunajiweka wakfu kwako asubuhi ya leo. Upendezwe nasi e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu ya ndani katika mafungo haya ya Kwaresma, na tunazungumza juu ya neno kuu linalosema katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 39a. Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Na tuna mawazo ya kufikirika ya Kwaresma ya kufanya tathmini binafsi, na tuna mawazo ya swali linalosema ni kitu gani kinachozuia ongezeko la kwako? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko au ukuaji wako? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko au ukuaji wako? What is blocking your growth? What is blocking your growth? Wapendwa mabibi na mabwana, asubuhi hii ya leo tuna kichwa chetu kinachotuongoza katika mafungo haya ya Kwaresma, liondoeni jiwe, take away the stone. Liondoeni jiwe, take away the stone. Na hapa tunazungumza juu ya fuata utaratibu au nguvu ya utaratibu. Fuata utaratibu au nguvu ya utaratibu. Utaratibu una nguvu yake.
Na watu wengi hawajawahi kujua ya kwamba utaratibu una nguvu kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo fuata utaratibu. Na tunataka kujibu swali lile lile la msingi, ni kitu gani kinachozuia ongezeko la kwako? What is blocking your growth? Most of people au watu walio wengi tunapozungumzia juu ya spiritual growth, economic growth, financial growth, kwa maana ya kwamba spiritual growth, ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kiroho, financial growth, ukuaji wa kifedha, lakini pia au economic growth, ukuaji wa kiuchumi, political growth, ukuaji wa kisiasa, lakini pia managerial growth, ukuaji wa kiutawala pamoja na uongozi kwenye leadership. Ni kitu gani ambacho kinazuia ukuaji wa kwako? What is blocking your growth? Na hapa tunataka kusema kitu ambacho pia kinazuia ongezeko la watu wengi ni kutokufuata utaratibu. Ni kutokufuata utaratibu na pengine kufuata mambo ya kimhemko ambayo yanapita au ya kiushabiki ambayo yanapita kwa kitambo kidogo sana. Nimesoma andiko hili na main character hapa ni Shimei. Katika wakati Daudi akiwa mfalme wa Israeli, na Shimei alikuwa ni miongoni mwa majemedari aliyekuwa anaongoza vikosi vikubwa pia vya kijeshi. Anatokea katika kabila la Manase, kabila la Benjamin, na katika nyumba ya Yusufu, katika nyumba ya Sauli. Na Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alipokimbia mbele za mwanaye anayeitwa Absalom, wakati Daudi amepata shida katika ya kisiasa na ya kiuongozi, mwanawe alipofanya uhaini na kufanya mapinduzi, na wakati ule Daudi akiwa kwenye madaraka alimkabidhi, alimpa nafasi, alimpa heshima, alimpa kutawala hiyo Benjamin yote na nyumba ya Sauli. Alikuwa ni mtu ambaye aliambatana na Daudi. Lakini ghafla ilipotokea kwamba Daudi amepata shida ya kisiasa, na almost kama kuna watu wanaonisikiliza leo waweze kujua tu kwamba kwa neema ya Mungu lazima sana maisha yako yaweze kufuata utaratibu na usifuate influence za watu. Mara nyingi hii inazuia ukuaji wa kwako. Sasa Daudi alipopata shida ya kisiasa, Shimei akaenda akamtafuta Daudi alipokuwa Mahanaimu. Na Biblia inasema Daudi alikuwa anatembea peku. Na kumbe Shimei alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanasubiri Daudi apate matatizo. Lakini watu wa aina ya Shimei ni watu ambao wanajaribu kuwa na urafiki na wa kwako na wewe wakati wanataka vitu. Ni urafiki wa vitu, lakini si urafiki wa utaratibu. Na ndio hapo tulipozungumza kuna aina mbili za marafiki. Kuna rafiki yeah, friends in need, friend in need, lakini pia kuna friend indeed. Oh my God. Kuna friend in need. Kuna urafiki wakati wa kuhitaji na wanapotaka kitu kutoka kwako, lakini pia kuna marafiki in need, indeed, I'm sorry, indeed, ambao ni wale marafiki kindakindaki wanaoweza kuwa na wewe wakati wowote. Kwa hiyo ujue katika list ya kwako ya marafiki ulionao, what is the friend indeed? Alafu pia na marafiki wengine ambao ni marafiki wanaoweza kufa pamoja na wewe, friend in need na friends indeed. Nilishazungumza hapa mara kadhaa, lakini Shimei akamlaani Daudi kwa laana kubwa, akamrushia udongo, akamwambia umelaaniwa kwa laana, mwana wa Yese. Mungu amekuona hivi leo, uzao wa tumbo lako umekugeuka. Angalia, unatembea peku, umefukuzwa ikulu, unaishi maisha ya taabu leo, umekataliwa na mtoto wako wa kuzaa. Kama mtoto wako wa kuzaa amekukataa, Ni nani mwingine anayeweza kukubali? Bila shaka Mungu ameleta hasira yote ya laana ya nyumba ya Sauli baba yangu. Angalia hivi leo, akamlaani kwa laana, akamfanyia mazomeo makubwa. Moyo wake ukaambatana na Absalom mwana wa Daudi, na akaambatana na Absalom akamtukana Daudi ambaye alimraise kisiasa, alimpandisha, alimteua, alimpa madaraka, lakini alipoona tu kwamba kuna tofauti akaanza kumlaani kwa laana. Na Biblia inasema ya kwamba tabia ya watu wa aina ya Shimei, the Yamene, watu wa aina ya Shimei wapo wengi tu. Sasa Biblia inasema ya kwamba baada ya muda vile vita viliisha na Mungu alimuua kwa kupitia msitu wa Ephraim. Daudi hakutaka mtoto wake Absalom afe kwa sababu alifikiri ndiye atakayemwachia ufalme. Lakini Mungu alimuua Absalom kwa kumnyonga na mti na miti ya msitu wa Ephraim. Misitu ya Ephraim ndipo ambako mwana wa Daudi alifia. Na Daudi alilia sana kwa ajili ya Absalom. Hakutegemea ya kwamba mwanawe angekufa kwa sababu alisema msimuue mwanangu. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliposikia ya kwamba mtoto wa Daudi amekufa na Absalom amekufa, na Shimei akatoka haraka kutoka Benjamin na watu 1,000 wakaja na boti, wakaja na vyakula, wakaja na nyama, wakaja na siyagi, wakaja na maziwa, wakaja na asali, wakaja na vitu vingi. Watu 1,000. Ni mtu aliyekuwa na influence. Unajua kukusanya watu 1,000 kwa haraka si jambo dogo, lazima uwe na influence. Kwa hiyo alikuwa na influence Shimei, akawakusanya hao watu, akaenda nao kwenda kumlaki Daudi Jordan. Kamlaki Daudi Jordan, akamuomba Daudi, akamwambia, tafadhali Daudi, ninaomba uniwie radhi, nilikulaani, nilifanya mabaya, nilisema vibaya juu yako, ninaomba unisamehe, na kwa sababu hiyo nimekuwa wa kwanza. Na alikuwa the first kabila. Daudi anatoka porini, anakotoka kwenye maficho alipokuwa amekimbizwa na mwanawe, ni kama walikuwa wameenda nchi ya jirani kwenye ukimbizi. Wakati Daudi anarudi, the first person, mtu wa kwanza kuja kumlaki na nyama na maziwa na asali ni Shimei. Yaani ngoma ilikuwa inacheza na hisia za watu vibaya. Na ndivyo ambavyo kuna watu wa aina hiyo. Akaja akamwambia, tafadhali naomba unisamehe, moyo wangu unaambatana na wewe, Mungu ameona kwamba hukuwa na hatia nisa. Akamsemea maneno mazuri kwenye vivuko vya Jordan. Na Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema, akamwambia, akamwapia, akamwambia Shimei, hutakufa. Lakini nilipenda sentensi Daudi aliyomwambia Shimei. Alimwambia Shimei, hutakufa. Kwa hiyo akasimama jemedari mmoja akasema, kiutaratibu kwa mujibu wa katiba za nchi, mtu aliyemtukana Masihi wa Bwana mpaka mafuta mfalme wa Israel lazima auawe. Daudi akawazuia watu, akaambia msimuue Shimei, mwacheni. Kwa hiyo hawakumuua Shimei, wakamwacha. Nataka kuzungumza nini hapa kwa haraka? Lakini Daudi alipokuwa anakufa, ana hand over ufalme, anakabidhi ufalme, akamwambia mwanawe Suleiman, kuna watu wa aina mbili niliokuwa nao. Wa kwanza kabisa walifuata utaratibu. Hebu ninaomba unirudishie hapo kitabu hicho cha mlango wa 7 na wa 9 tafadhali. Wafalme wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7. Lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwa wao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalom ndugu yako. Kulikuwa na design, na hawa wana ambao mstari wa 8, mstari wa 9, wa 7 ambao Daudi alizungumza hawa watendee mema wana wa Barzilai Mgileadi. Hawa walifuata utaratibu. Hata Daudi alipokuwa anakimbia mbele za Absalom, wao walikuwa ni watu walioona utaratibu, bado waliamini ya kwamba Daudi ni mfalme. Mioyo yao haikuyumbishwa.
Lakini Daudi anatoa maelekezo, anamwachia, anamwambia hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokuwa naenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Jordan, nami nikamwapia Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Mstari wa 9, basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Hiyo ilikuwa ni laana. Daudi akafa. Suleimani aliposhika ufalme, ndipo akamuita Shimei, akamwambia Shimei, tafadhali ulimlaani baba yangu kwa laana, na ni mtu mwenye influence, na ni mtu ambaye anaweza kugeuka. Daudi anamwachia mausia, anamwambia Suleimani, wewe ni mtu mwenye akili, nimekuachia wana wa Gera, hawa walinibariki wakati nikiwa na taabu, lakini Shimei type design ya Shimei, hawa nimekuachia utumie akili, kwa sababu asikutapeli kukuletea chochote kwenye ufalme, manake atakugeuka baadaye. Na ndiposa Biblia inasema Suleimani akamwambia Shimei, sikuui, lakini utakuwa kwenye lockdown. What is blocking your growth? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko la kwako? Ni kutokufuata utaratibu. Sasa akamwambia, akamwekea lockdown, akamwambia nenda kajenge nyumba Yerusalemu, utakaa Yerusalemu, hutakaa utoke Jerusalem. Alimwekea lockdown. Na hapo tunazungumza juu ya liondoeni jiwe, take away the stone, tabia ya kujipendekeza kwa viongozi. Fuata utaratibu. Kila taasisi ina utaratibu wake, kila serikali ina katiba yake, kila jamii ina utaratibu wa kuishi. Fuata utaratibu, kwa sababu utaratibu unadumu na watu wanaisha karibu. Are we together? Utaratibu unadumu, lakini watu wanaishia karibu. Usifuate watu, fuata utaratibu. Kama uko kwenye organization yoyote, kitu cha kwanza uliza katiba. Jua spirit ya eneo ambalo unafanyia kazi ya ajira ni nini. Jua nafasi yako ni kitu gani. Baada ya hapo simama kwenye nafasi yako. Ngoja nikuambie kidogo, watu wa tabia ya Shimei tunao hata kesho. Tunao jana, tunao leo, tunao hata kesho. Na wapo kila mahali chungu mzima. Hiyo Shimei type, hiyo Shimei spirit. Watu ambao wanajipendekeza na madaraka, watu ambao wanajipendekeza na uongozi. Ngoja nikuambie, wanasiasa wengi wa nchi mbalimbali za Kiafrika ni miongoni mwa watu ambao wana tabia ya Shimei. Na hapo ndipo naposema what is blocking your growth? Ni kitu gani kinachozuia ongezeko lako, au political growth, au leadership growth, managerial growth? Vitu gani ambavyo vinakuzuia katika kuongezeka kwako? Mojawapo ni kujipendekeza bila kufuata utaratibu, kwa sababu unajipendekeza na watu ambao wanaishia karibu. Kama ungelifahamu ya kwamba utaratibu unakaa kuliko watu, basi unafuata watu, unafuata utaratibu kuliko watu. Watu wanaisha, vizazi vinaisha. After all, hata serikali za Afrika ni miaka mitano mitano, bendera inapandishwa na kushushwa. Bendera ikipandishwa ikishushwa, umeondoka. Kama ulikuwa unafuata mtu, unaisha. Lakini kama ulikuwa unafuata utaratibu, dunia itakutafuta. Oh my God, ungenisaidia kumpigia Bwana makofi mengi. Na mimi nataka niseme hivi, unajua hii ni silka. Viongozi wengi wa Kiafrika, hii ni silka ya tangu zamani, ya kwamba tangu shule ya msingi unabeba mahindi ya kukaanga kumpelekea kiranja wa shule, kaka wa zamu, dada wa zamu, monta, unabeba. Kazi yako wewe kwenye begi lako ni mahindi ya kukaanga tu, unapeleka shule kila siku mahindi ya kukaanga. Msimu wa maembe umebeba maembe, wasijui wakati gani unabeba, ili ukifika huko wewe umechelewa, atakushikia namba. Ukiwa hujafanya usafi atakuwekaweka, akiwa anaandikisha wasumbufu darasani, wewe utaandika. Lakini kila siku usisahau mzigo wa mahindi ya kukaanga.
Na huo utumwa watu wametoka nao tangu shule ya msingi, kubeba vizawadi na viposho kupelekea viongozi. Uhitaji, after all hautakaa uwe wewe hata siku moja. Unahitaji kwenda, kama ni namba y namba hesabiwa. Kama ni usafi, fanya usafi mahali panapostahili. Kama ni discipline darasani, usipige kelele. Usije ukahangaika kubeba mahindi ya kukaanga. Na cha ajabu mpaka leo watu wapo kwenye level nyingi za kisiasa wana mifuko ya mahindi ya kukaanga. Nampelekea mheshimiwa, nampelekea mheshimiwa, naenda kumuona mheshimiwa. Ya kazi gani? Fuata utaratibu, Shimei. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wapendwa, watu wengi hawaelewi nguvu ya utaratibu. Utaratibu unakaa. Na ndiyo maana watu wengi wanaungua kisiasa. Yaani wanaungua kisiasa, wanapata burnout, wanaisha kisiasa. Kwa sababu hawakufuata utaratibu. Tumekupa ukuu wa mkoa hukufuata utaratibu. Tumekupa ukuu wa wilaya hukufuata utaratibu. Tumekupa ubunge hukufuata utaratibu. Tumekupa waziri hukufuata utaratibu. Unaisha karibu. Kwa sababu ukifuata watu, watu wakifa na wewe umekufa hata kama unaishi. Lakini kama unafuata utaratibu, watu wanakufa na wanaacha utaratibu. Oh my God, oh my God, oh my God. Sasa kile ambacho ninakiona katikati ya watu wengi wanasema wanashindwa kukua. Fuata utaratibu tu. Hata kama huyu anakuambia ndio, anasema utaratibu ni huu hapa. Katiba na kanuni na sheria zetu za maongozi ni hizi hapa. Lakini watu wa tabia ya Shimei, life it is about system. Maisha hayako hivyo kama unavyofikiria hata siku moja. Hayapo kwa kujipendekeza hata siku moja. Maisha ni mfumo wa muda mrefu. Life it is about system. Maisha ni mfumo wa muda mrefu. Na kama ni mfumo wa muda mrefu, watu hawaishi muda mrefu, wanaisha karibu, lakini mfumo utakaa. Hawa waliopokwenda kumuona Daudi alipokuwa anakimbia, bado waliangalia huyu ni mfalme, hajamaliza muda wake. Wakampelekea sadaka, wakampelekea zawadi, wakamtakia amani, wakaomba kwa ajili yake. Shimei akalaani kwa sababu ikulu kuna mtu mwingine aliyeingia kwa miguu. No, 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 hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Na mimi nimeona sana viongozi wengi wa Kiafrika, hey my God, yani wanafuata watu, hawafuati utaratibu. That is the problem ambayo nimeiona. Na hapa tunasema namna ya kukua kisiasa, political growth, au kukua katika madaraka, utashi, uelewa. Hauwezi kukua kwa namna hii ya kujipendekeza na watu. Yaani kila saa, hata huyo mtu ambaye anafikiri, yani usiwe rahisi kiasi hicho. Umesoma, uko kwenye position kwa professional yako. Kila saa, asubuhi shikamo, umetuma message. Sijui mchana na kukumbusha kama umemeza dawa. Sasa kama ana mke na mume wake, kazi ya mke wake au mume wake ni nini huyo bosi wako? Acha mume wake amkumbushe habari ya kumeza dawa. Acha amkumbushe habari ya chakula na kutakia njema ya chakula cha mchana. Yaani unajua kama mimi ni bosi wako, ninajua wewe ni Shimei. Kiukweli mahali pa kukupendekeza hufai. Hufai. Umeenda Morogoro, umekuja na gunia la mkaa, umekuja na mchele. Kwako hata huwezi kupeleka. Mama yako hujampelekea chochote. Wewe ni kubeba vitu Morogoro, mbuzi Morogoro, unapeleka, he nimeleta tena na hiki hapa, he nimeleta tena na hiki hapa, he nimeleta tena. Mtu wa namna hiyo, na mimi nawaambia wale wote mlioko mabosi hapa, kama wewe ni manager mahali fulani, ukiona mtu anayejipendekeza kwako, huyo ni mbaya ajabu, kwa sababu saa yoyote atakuchoma tu. Usihangaike naye. Kuna watu ambao wanafanya kazi, akimtumia teksti bosi wake ya kazi, ya msiba, ya dharura, ya mwaka mpya, ya Pasaka, ya Christmas. Lakini kuna watu sasa cha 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 cha, bosi leo nilikuwa na ulipendeza. Therefore, yani unajua lazima uwe na mpaka Shimei. Yani lazima uwe na mpaka tu. Ujue ya kwamba na kwa kweli status yako, ukuaji wako wa kiakili Hauwezi kukua. Ujue kwamba pia hawa mabosi kuna wakati ambao watafika kwenye vikao alafu watakupendekeza. Sasa angalia Shimei, amekuja na watu 1000, amekuja kumlaki Daudi, amekuja na siagi, amekuwa wa kwanza, the first person. Wakati wa makabidhiano ya ufalme, Daudi anamwambia Suleimani, jihadhari na hiyo ngoma, haifai. Na hata wakati wa kukabidhiana ofisi, amepata transfer, huyu jamaa alikuwa bosi wako ameondoka, yule anayempokea anamwambia, bwana, huyu jamaa utakula tu mchele wa Morogoro sana, ni mwepesi wa mkaa, mbuzi za Christmas, lakini hii ngoma ni kimeo. Na kuachia ofisi, lakini hii ngoma ni kimeo kitupu. Utapata mchele kutoka Morogoro nani, lakini ni mtu wa hivyo, wa vizawadi zawadi. Wewe unaenda, umepata nafasi ya kwenda Ulaya, humletei mke wako nguo, humletei mume wako nguo, unaleta nguo kwa bosi wako na kuuliza unavaa size gani, unavaa size gani, unavaa unajua size ya bosi wako kuliko ya mke wako na mume wako. Huo ni uenda wazimu. Sizungumzi hapa muishi kiadui. Nazungumza kwamba utaratibu. Wewe fuata utaratibu tu. Utaratibu unakaa kuliko watu. After all, hata watu wanahama. Hata mimi mchungaji kiongozi wa usharika wa Kijitonyama leo, kesho nitahamishwa. Nilikuwa Kariakoo, leo niko hapa, kesho ninahama. Kama unataka kuwa mtumishi mzuri, wewe fuata utaratibu wa usharika wa Kijitonyama, utabakia hapa. Mimi nitaondoka tu saa yoyote. Na ukiniletea kiherehere cha kuniletea letea, basi nikiondoka na kabidhi mchungaji mwingine, namwambia lakini kuna kimeo hapa nimekuachia. Sasa hiyo ndio tunayosema, what is blocking your growth? That's the question we have to ask yourself. Kwenye management, wale ambao wameajiriwa serikalini, mlioajiriwa kwenye taasisi, ambao mnategemea vyeo, kwa nini haupandagi cheo? Nani atakupanda? Hata wakifika kwenye discussion ya kupandisha watu vyeo, wewe wanakuuliza sasa, huyu mnampa madaraka ya nini? Madaraka ya nini bwana? Huyu jamaa hajitambui. Amesoma vizuri kweli, lakini hajitambui. Yaani kwenye kikao wanajadili cha tofauti pamoja na gharama zote za mchele, na akifiwa wewe umetangulia mochwari kabla ya maiti ya kwake haijafika mochwari. Ni utumwa. Shimei spirit, Shimei type of life, Shimei. Na kuna watu wengine ambao kwenye serikali za Kiafrika hizi, yani Shimei type, serikali nyingine ikiingia madarakani, wewe uko mahakamani. Jana ulikuwa unaitwa mheshimiwa, leo uko mahakamani kwa kesi nyingi. Kwa nini? Fuata utaratibu, kwa sababu utaratibu unakaa kuliko watu. If you want, kama unataka kustay somewhere, fuata utaratibu, kwa sababu utaratibu ni settlement, ni life system. Utaratibu ni mfumo wa kimaisha. Fuata huo utaratibu. Kuna hata wafanyabiashara wanafilisika na mitaji yao inakufa kwa sababu walikuwa wanajaribu yani wana mtu bandarini, wana influence ya kisiasa, mizigo yao inaweza ikapitia kwenye mgongo wa fulani, Na ndio maana utakuta wanasema fulani bwana fulani akitokea wa kufuata utaratibu, lipeni kodi, hawataki. Lakini jifunze tu kulipa kodi. Ndio maana biashara nyingi zinapokuja kwenye utaratibu kwamba utaratibu ni kulipa kodi, most of people baadhi ya wafanyabiashara wengi wanafilisika kwa sababu walikuwa hawafuati utaratibu, walikuwa wana watu fulani fulani yuko mahali fulani, nikimpigia simu container linanifuata nyumbani chumbani. Never. This is bandari na TRA, lipa kodi. Sasa pigeni makofi wa Tanzania. Hamtaki kodi, mnataka nini? Shimei, lipa kodi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ndio. Fuata utaratibu Shimei, kwa sababu utaratibu unakaa kuliko watu. I like it. Ndio hicho kinachokuzuia ukuaji wako ni nini? Ha? Lazima ujifunze, uwe na discipline. Yaani uwe na discipline ya kujua. Soma kwamba biashara hii ninayofanya kodi zake zikoje, ni kitu gani cha msingi, sheria za hii biashara ninayofanya, utaratibu wake, nani nimuone. Ujiridhishe tu kwamba uko kwenye mikono safi. Lakini sio kukwepa kwa sababu una shangazi yako, una mjomba wako, una mtu fulani ambaye yuko mahali fulani. Hata kidogo. Hata kidogo.
Na hata huyo mjomba wako lazima aelewe. Mwalimu Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Na lazima mtu anayeingia Ikulu au kwenye utaratibu wa uongozi ajue kumwambia shangazi yake hapana, kumwambia mjomba wake hapana, kumwambia ndugu yake hapana, kumwambia na watu wa nyumbani kwake hapana, mahali nilipo ni patakatifu. Sema amina. Hiyo ni statement ya Mwalimu Nyerere, lakini sio spirit ya Shimei. Sasa wapendwa watu wa Mungu, ninaona sana kila mara yani hata biashara nyingi za Kiafrika na mataifa mengine, ikitokea tu kumetokea mabadiliko ya kiuongozi, watu wanayumba. Wanayumba kwa sababu hawana utaratibu, hawafuati utaratibu wa kinchi, system, wanafuata watu ambao pia wanaisha karibu. Lakini acha kwa hakika ya kwamba Shimei, mtu yeyote ambaye amelaani maisha ya kwako, aliyekuwa anatarajia ya kwamba hautarudi kwenye position yako, my God, my Lord. Wapo watu ambao wamesema kwenye nyumba yenu hawataolewa watu. Shimei alimwambia Daudi, umelaaniwa kwa laana na damu iko juu yako. Na Daudi akaenda peku akiwa anatembea kwa miguu. Hata kama unakata tamaa, hata kama unavunjika moyo, hata kama umelemewa, hata kama unajisikia kutokwenda mbele tena, lakini kwa ajili ya Shimei anayesubiri aibu yako, oh my God, moyo wako utiwe nguvu tena, uinuke tena, uende tena. Ungenisaidia kumpigia Jehova na makofi ya shangwe. Haleluya. Do you have some people? Je, unao watu ambao you have to prove them wrong? Kama una watu ambao unatakiwa uwaambie hawakuwa sahihi, waliosema hujasoma, waliosema nyumbani kwenu hapataka patokee kitu, waliosema umefilisika, waliosema umeharibikiwa, waliosema wewe hauna maana, you have to prove them wrong in the name of Jesus. Lazima usimame. Oh my God, oh my God, oh my God. Ninasimama kwenye hii madhabahu, ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Kwa ajili ya Shimei, ongeza muda wa kufanya kazi. Kwa ajili ya Shimei, ongeza muda wa maombi. Kwa ajili ya Shimei, ongeza neema kwenye maisha ya kwako. Kwa ajili ya Shimei, pandisha kiwango cha kwako. Kwa ajili ya Shimei, mwagia godoro lako maji ili usilale mpaka kieleweke ya kwamba wale waliotarajia utaibika, wewe sio wa kihivyo, kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wachache hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe? You have to prove them wrong. Kuna mashangazi zako walisema ninyi hamtafaa, waonyeshe kwamba unafaa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu walisema hamtakaa ujenge, waonyeshe kwamba unajenga, sio nyumba ya chini. Karibie na Mungu huko mbinguni, pandie hapo juu, kieleweke sawa sawa. You have to prove them wrong. Kuna wakati mwingine unasikia mzazi anamwambia wewe na wewe sawa, hawa waliofaulu wakaenda chuo kikuu sawa, wewe utaishia kuombaomba kwa wenzako. Oh my God, ni mzazi amesema, ni mama amesema. Mwambie Shimei usife kwa jina la Yesu. Shimei ubaki, Shimei ukae. You have to prove them wrong. Lazima uwaonyeshe kwamba yale waliosema huyawezi unayaweza. Wako wapi watu wachache hapa wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe? Haleluya! Ukiniona ninahubiri hapa asubuhi ya leo, ninao akina Shimei waliosema hutaweza, hutafika hapa. I have to prove them wrong. No way. They have to understand. Lazima ieleweke kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wako wapi watu wenye wakina Shimei waliolaani, waliosema haitawezekana, waliosema hautafika mbali? You have to prove them wrong. Juzi kuna mama mmoja rafiki yangu akanipigia simu akaniambia, mchungaji, asante kwa maombi. Mtoto wangu alikuwa Ukraine. Au shangazi zake wakasimama akasema, hey, atarudishwa na jeneza hapa. Aliona vyuo vikuu, aliona sisi tunasomesha watoto hapa nje, hapa ndani hatuna hela. Akapeleka mtoto mpaka Ukraine. Angalia kumetokea vita. Hey, atarudishwa na jeneza. Mtoto amerudi hana hata mchubuko kwa jina la Yesu Kristo. You have to prove them wrong. Hivi kuna watu wachache hapa wanaonielewa.
Akina Shimei waliojipendekeza, walioharibu kazi yako, waliokupelekea mashitaka ofisini, waliosema ya kusema, waliokutengenezea kesi. You have to prove them wrong. Waambie haukuwa sahihi. Na Shimei aliyemlaani Daudi aliona ufalme wa Daudi mpaka Daudi akafa, akauona na ufalme wa Suleimani. Ngoja nikwambie, wataziona baraka kwako, wataziona na kwa watoto wako, wataziona na kwa wajukuu zako. Halafu washindi wangesema amina. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Shimei, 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 utaona yale ambayo Bwana amekusudia. Na Shimei atakufa baada ya kuona. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Shimei wako hatakufa. Daudi alisimama kwenye mto wa Jordan akasema, Shimei hutakufa mpaka uone ulinilaani nikitembea peku, utaona na watoto wangu wakiwa ufalme. Na Suleimani akamwambia, Shimei unakufa, lakini mfalme Suleimani na kiti cha Daudi kitabarikiwa milele. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Akina Shimei wapo, wapo akina Shimei. Walipokuwa wanakula kwenye mikono yako walikubariki, ulipougua wakalaani, ulipokuwa unawapa misaada walikuwa marafiki zako, ulipopata shida wamejitenga na wewe. You have to prove them wrong in the name of Jesus. Lazima kieleweke. Wako wapi watu wanaonielewa? Halafu wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Oh! Everybody here, kila mmoja ana Shimei wake. Yupo mtu fulani somewhere anayesubiri uaibike. Ninakuombea unapoondoka kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya Daudi na Suleimani. Ninaachilia upako wa Daudi na Suleimani juu yako, upako wa kushinda na zaidi ya kushinda. Na Shimei hata kufa mpaka aone baraka za kwako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Inua mikono yako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. My time is over. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya hawa walioko hapa, mamia kwa maelfu ya watu wengine wanaoabudu pamoja nasi. Asante kwa ajili ya Shimei aliyeapiza, aliyelaani, aliyesema hatutafika mahali ambako wewe Mungu umekusudia tufike. Ninamwombea Shimei, acha awepo ili aone falme za vizazi vikitokea katika maisha yetu. Ninamwombea kila mmoja aliyeko hapa, ninamfunika na damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote, na uso wako uende na watoto wako hawa, e Bwana. Ninaombea vyeo vyao, nafasi na mamlaka uliowapa watoto wako. Wape neema ya kukalia viti vyao katika utulivu, katika heshima na katika utaratibu. Wape kuamua kwa busara na kwa maarifa, wala hawatamdhulumu yeyote, lakini haki yako ikatendeke kwenye mikono ya watoto wako. Ninawaombea hata wale waliojeruhiwa kazini kwa sababu ya fitina ya Shimei. Mungu wa rehema, ukawagange mioyo yao na haki yao ikapambazuke upesi kama mwanga wa anga, wala isizuiliwe. Jehova, ninawaombea watoto wako saa hii wanapoondoka hapa, uso wako uende pamoja nao. Na mimi ninakusihi kama uishivyo na roho yako ikaavyo, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, e Mungu Mwenyezi, uzipokee kwako mbinguni na utubariki sasa na hata milele. Na neema yako iende pamoja nasi na uaminifu wako vizazi baada ya vizazi, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu na liseme amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Na hiyo damu ya Yesu inenayo mema ikakunenee mema kinyume cha mabaya yote. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa na waseme amina kwa makofi mengi. Haleluya.
Wapendwa mabibi na mabwana, naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninamshukuru Mungu tumefikia mwisho mwema wa ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ni wakati wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na ninawaomba sana tafadhali, hata wale wanaoabudu na sisi online kutoa sadaka kwa njia ya simu katika namba zinazoonekana pale za online, na wazee wa kanisa waliopo waweke vyombo kwa ajili ya kutoa sadaka. Na wakati huu ninaomba kutangaza t-shirt maalum zilizotengenezwa, ziko pale kwenye jengo, zimetengenezwa na baraza la wazee. Hii ni Kwaresma, t-shirt nzuri nyeusi, hii ni Kwaresma, na ninaomba unaweza ukapata nakala ya kwako na baadhi ya t-shirt nyingine zilizoko pale. Mungu wa neema akutunze na akubariki. Nauliza ndugu zetu wa praise team wanapokuja hapa kwa ajili ya kuimba, wakati ule sisi tukitoa dhabihu na sadaka, ninawatakia kazi njema. Nenda kazini, fuata utaratibu, usibebe mahindi ya kukaanga, you don't need it. Nenda fuata utaratibu. Umesoma, umehakikiwa, umeajiriwa kwa mujibu wa sheria. Nenda katumike kwa mujibu wa sheria. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi, Baba wa milele, Baba wa milele, miaka yako haikomi, miaka yako haikomi, Baba, Baba, miaka yako haikomi, miaka yako we Baba, lele, Baba, Baba yangu, Baba yangu, miaka yako unatenda maajabu, miaka yako